Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Abi Mastori? Leo tuko katika viwanja vya ndege vya airport, Mwalimu Nyerere Airport hapa kwa ajili ya kushuhudia lile gwaride la wanayanga. Usi wanayanga wamejazana kweli kweli, wamejitokeza kwa ajili ya kuja kupokea ule ushindi wao, lile taji lao la 29. Na leo nipo kwa ajili ya kuzungumza na wanayanga mbalimbali kuelekea ushindi wao. Nipo na mwamba hapa. Bwana vipi?
Aisee, mambo fresh kama kawaida, kama dawa babu.
Kama kawaida. Aisee, umependeza sana.
Nimependeza sana kama ilivyo ada. Mimi ni mwananchi mzalendo, shabiki majani, shabiki migomba wa Yanga.
Wanakuita shabiki majani, shabiki mgomba wa Yanga.
Naam kabisa, ni hivyo hivyo, uko sahihi.
Hili ni taji lenu la 29, lakini taji la pili la NBC Premier League. Una neno gani la kuambia wapinzani wenu? Una neno gani la kuambia majirani zenu wa Kariakoo?
Sisi tunachowaambia kwamba sisi ni utamaduni wetu, sisi hii ni desturi yetu, tutafanya ni mfululizo. 29 inakuja 30, 31, 32, labda 34 wategemee hicho kitu.
Labda 34.
Na 4, 3 4 wategemee hicho kitu.
Una nini ambacho kinakupa ujasiri wa kusema labda 34?
Nina uhakika na mfumo wa uongozi wetu kuanzia kila kitu, wanavyowatengeneza wachezaji, benchi la ufundi, makorokoro yote yanayohusiana na mapambano, ufundi, techniques za kuitengeneza timu hiyo pamoja. Wamenifurahisha sana mwaka huu. We mwenyewe umeona, rais mwenyewe kavutiwa, kawiwa, kapenda kile ambacho Yanga wamekifanya. Sio Tanzania tu, Afrika, hata dunia kwa ujumla imeona. Kamera zote zimekuja Tanzania, wamegoogle, wameangalia ramani ya Tanzania, imeongeza hata watalii wanazidi kuja. Nimepata taarifa hiyo, watalii wanaongezeka kwa sababu ya Yanga. Umeelewa mzee? Watalii wanazidi kuja kwa sababu Yanga ilichokifanya si kitu kidogo, imetengeneza historia. Umeona? Umenielewa? Yanga imetengeneza historia. Kwanza hata pato la nchi, mimi nimezungumza na msemaji wa serikali Mheshimiwa Gerson Msigwa, ameniambia pato limeongezeka kidogo, sio vile ilivyokuwa nyuma. Yanga ilivyocheza na kwenda huko Afrika, wameona jinsi ambavyo tulicheza na tumepambana, wameona jinsi ambavyo tulicheza na watu wawili, tumecheza na sheria, tumecheza na CAF na tumewafunga pale pale uwanjani kwake.
Mmecheza?
Tumecheza na sheria na tumecheza na CAF na tumeifunga pale pale uwanjani kwao kwa wale Waarabu wale tuliocheza nao.
Unavyosema umecheza na sheria na umecheza na CAF, unamaanisha nini hapo?
Ninamaanisha kwamba we mwenyewe uliona ule mpira ndani, tumecheza mara wapige mabomu. Tena umeona gari ya defender, umeona defender hapo nyuma ya polisi.
Nimeziona.
Zile sauti za CMG zile ndio yale mafataki wanayatumia pale, ambayo yale ni maalum kwa ajili ya mwaka mpya. Kwa nini wayalete pale? Kwa nini wayalete pale? Yale ni mwaka mpya. Wanapiga, wewe unaweza kashtuka, mtoto mdogo. Huwezi jua mtu ana pressure, huwezi jua mtu ana matatizo ya moyo, akifa. Yale kwanza ule ni uchafuzi wa hali ya hewa. Si ndio? Walirusha mipira 6 6 7 7. Nini kile? Rais wa CAF yupo pale na hajaona na hajafanya hatua yoyote kwamba atufanyie nini sisi favor. Tumepambana sisi tuko wenyewe, mashabiki wenyewe si unaona walikuwa hawaonekani wa kwetu, wanaonekana wao wazi wazi wakifanya vigisu. Kamera za kule ziko pamoja na wale wanazima kamera, si ndio? Hilo sio jambo dogo. Wazungu wanaona kwamba da, watoto wanapambana hawa. Wanapambana kiasi hiki, wanacheza na watu wote hawa, wanacheza na CAF, wanacheza na sheria, lakini bado wanashinda. Umemwona Diarra alichokifanya? Akasema mimi nimekuja kupambana. Nimekuja kupambana. Penalti yenu mimi siogopi. Akadaka. Umeona? Platinum kaiona akampa zawadi, si ndio? Mimi sina tu hela lakini nitampa zawadi. Diarra na muahidi, nitampa zawadi kwa alichokifanya.
Utampa zawadi gani Diarra?
Diarra kwa kweli mimi siwezi nikamwahidi zawadi kubwa kulingana na uwezo wangu mimi. Nitampa ambacho nitabarikiwa na Mungu. Sawa? Nitampa ambacho nitabarikiwa na Mungu. Mimi kama Majani Mzalendo, siku yoyote nitakusurprise pale.
Lakini bado mna fainali mbele ya Azam Federation hapo.
Ndio.
Nafikiri Jumatatu, si ndio?
Ndio.
Kuelekea kwenye hii fainali, una nini cha kusema labda?
Naam. Kitu ambacho nataka kukisema back to the point kwamba nawaambia kwamba sisi tumeingia fainali tatu na tunaenda kukamilisha fainali tatu. Si unanielewa? FA ndio iliyobaki, si ndio? Tunaenda kuchukua ushindi. Azam sisi hawatutishi.
Au FA ukapoteza kama ulivyopoteza fainali ya CAF Confederation?
Hapana, hofu inakuwepo kama binadamu, lakini ondoa hilo shaka. Unapoingia kupambana, tegemea 100%. Mimi kwa weledi wangu na uwezo wangu Majani, tunaenda kushinda kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi mwaka huu. Umenielewa?
Turudi sasa, turudi kwenye kiatu cha mfungaji bora.
Naam.
Kumekuwa na maneno maneno sana kuelekea kwenye hiki kiatu.
Ndio.
Mara Saido amepewa, mara sijui Mayele katengenezewa, mara nini.
Ndio. Ndio.
Una comment gani hapa wewe?
I say, kwa kweli kinachofanyika, hivi vitu vipo hata kwenye maisha ya kawaida. Watu wanakufanyia figisu wakati unaona, si ndio? Mayele amepambana sana, kawaacha wale watu mbali, wakafikiria tumekosa kombe, tujapata chochote, tufanyeje? Tuwavuruge hawa watu, si ndio? Tuwavuruge hawa watu. Haiwezekani interval wamepishana kwa interval ya goli 5, Ghafla hizi hapa unampa mtu goli 5 kweli?
Goli sita, goli sita ilikuwa.
Goli 6, interval ya goli 6, si ndio? Blaza alikuwa anawekewa kabisa, Saido, hii hapa malizia. Funga. Saido, ngoja tulia kwanza, wadhamini tulia. Wadhamini kwanza, wadhamini. Wakasema sikiliza. Saido malizia, funga, wanasubiri pale kama kufunga wale wengine wangekuwa wanafunga magoli, lakini walikuwa wanataka Saido afunge ili kumtibua nani? Mayele, kwa sababu yule ndio alikuwa na interval nzuri ya goli 10 ili amfike nani?
Uoni kama ni uwezo wa kwake mwenyewe Saido kuweza kufunga hayo magoli?
Blaza, mimi nina macho. Sina matatizo ya macho. Sina matatizo ya macho. Una matatizo ya macho?
Hapana, sina matatizo ya macho.
Una matatizo ya macho? Una matatizo ya macho?
Hapana, hapana, hapana.
Lakini si uliona? Si uliona? Niambie mwenyewe.
Yaani beki, eti beki anakwepa mpira.
Hapana, hapana kabisa.
Hapana kabisa.
Mimi naitwa Mbuyu Muhammad, lakini nani Saido ni mchongo, ule ni mchongo. Sisi Mahela sipati kiatu, Mahela sipati kiatu, ule ni mchongo, mchongo wa Simba. Mahela sipati kiatu. Kwa sababu gani? Nani kwa vile kile kinawaumeni washabiki wasema kile kinawauma kwa vile chuma na kwa vile hakupata kombe kwa vile nauma, haushiki wapi, haushiki popote, warudi nyumbani kukanga vitunguu.
Chuma hiki hapa.
Washabiki wa Simba, Yanga oye! Wananchi mpo!
Basi hili ni vibe la wanayanga kwa ajili ya kupokea kombe lao la 29 hapa airport. Mimi ndio Shuda, kijana ambaye huwa anakuweka karibu mara zote na mashabiki. Mpenzi mtazamaji, kula chuma hicho kutoka kwa Yanga.